Hello, habari ya asubuhi. Mmeshindaje? Mmelalaje? Mmeamkaje? Mimi niko mzima, nashukuru sana na ninawapenda sana. Sasa barabara ya kumtafuta Champee imekuwa ngumu sana. Hii rescue ya Champee imekumbwa na matatizo chungu mzima. Lakini kuna kitu hapa, kuna kitu ambacho kilikuwa hapa ambacho kimefanya safari ya kutafutwa kwa Champee imekuwa ngumu. Na sasa hiyo kitu ndio imejulikana saa hii. Imagine. Sasa itaenda kukaa, safari ya kutafuta Champee itakuwa ni rahisi na wataweza kupatikana. I believe that now. Yote yanaenda kuisha. Hata kama kumekuwa na burukusani, kumekuwa na mambo hapa na pale, kumekuwa na mambo mingi yameendelea, lakini sasa hivi mahali imefikia, Champee na Elvis wanaenda kupatikana. Kwanza nataka tuangalie matukio kadhaa ambayo yamedukia, yameweza kutokea, ambayo hata hakuna mtu alikuonyesha. Korea ametoroka. Hivyo ndivyo sisi tumeona tu. Korea ameenda, ameepa. Ameepaje? Na ilikuwaje? Ni nini kilifanyika mpaka Korea akaepa? Kama unajiuliza maswali kama hayo na mengine mingi, karibia hapa. Hii video inaenda kufungua akili zako zote na uweze kuona ni nini ambacho kimefichika hapa kwa hii safari yote. You are going to get it. So, kabla sijaanza, ningeomba wale ambao hawaja subscribe, maana naona kweli kuna watu wengi ambao wanaangalia tu na hawaja subscribe. Tafadhali fanya hivyo. Na kama unaona hii video umeanza kuiona, gusa hiyo like, thumbs up. Gusa tu tusonge tukienda. Sasa ile kitu ambacho nataka tusungumze nacho ni hapa, ni hiki. Turudi nyuma kwanza kidogo. Tuangalie hii safari ya kutafuta Champee na Elvis ilianzaje? Ilianzia wapi? Chanzo cha haya yote kilikuwa ni Grace. Grace ndiye alianza mpaka Champee wakawa wamepotea na wakawa sasa wanatafutwa. Lakini safari mzima imekorogwa, imevurugwa mpaka sasa hivi bado Champee hatujui wako wapi. Bado Champee hatujafahamu ile maisha yenye wanakaa saa hii mahali waliko. Wanakaa namna gani? Mimi huwa nikifikiria, najaribu kuimagine kama seniordave walikaa kwa msitu zile siku ambazo walikaa, ulikuwa unaona vile walikuwa wanakaa. How about hawa watu ambao wameshikwa na machangiri, maybe wakafungiwa mahali fulani, machangiri ndio hawa wengine wanashikwa na kupewa discipline ya kutosha, alafu tena wanaepa wanarudi. Imagine wanaenda kukutana na akina Champee mahali wamewaficha. Ni mtu mwenye amepiwa piwa, chapo hiyo kupiwa mimi sijaipenda, sijapenda hiyo kupiwa mimi. Hiyo kupiwa piwa inakaa kama kudarwa darwa, sijapenda. Mimi nataka ile kupiwa ya kupiwa ukweli. Mtu anapiwa kama ni mikono, tunaona mkono umekatwa kweli. Hiyo ndio kitu nataka. Hii yenye anapiwa ni kama kudarwa darwa. Halafu sasa akiondoka hapa anaenda kule mawindoni kwao mahali wameficha akina Champee. Unafikiri akienda huko hiyo hasira yenye ako nayo anaenda kuimwaga wapi? That's why nikijaribu kufikiria ninaona akina Elvis mahali wako wanapitia wakati mgumu kweli. Wanapitia hard time mahali waliko. Na sisi sote tumeweza kushuhudia safari mzima ya kutaka kuwaokoa. Angalia vile inaenda. Safari yani inaenda hivi, inaenda hivi.
Inapenya hivi, inapenya, inasunguka, ikienda. Imekaa kama ile barabara ya Ruto. Inaenda Nkubo, inaenda wapi? Inaenda wapi? Safari yote haifiki. Mpaka sasa hivi ndio manake Champee hawajapatikana. Kila tunapokaribia kuona mwanga wa kupatikana kwa kina Champee, tena ndio kisa inakuja. We uoni hivyo? Kama sasa hivi tulikuwa tumeenda vizuri. Tunaona Korea ameshikwa. Hii kitu inaisha. Halafu all of a sudden tunaambiwa Korea amefanya nini? Disappear. Sasa ndo nataka tujiulize swali. Why? Kwa nini? Na majibu yake yako hapa. Angalia hapa. Mimi tena nilishakwisha kukuambia. If there is no enemy within, the enemy from outside can do no harm. Kuna uwezekano kuna mtu hapa ndani ya Seniordave ambaye anakoroga hizi stori zote. Kuna mtu ambaye anakaa ni kama mnaonekana mna move to the same direction, lakini yeye ana move the same direction na nyinyi, lakini ako na diversion zake mwenyewe. Na hizo diversion zake ndizo zimefanya haya mambo yote yamekorogwa mpaka yamefika hapa. Yes, kwanza mimi nangojea sana ile video ya kutoroka kwa Korea. Nangojea sana nione Korea alitoroka namna gani na ni nani alisaidia Korea kutoroka. Manake what I believe, Korea hakutoroka peke yake. That is what I believe. Korea hakutoroka peke yake. Maana ile mapacha vile ilikuwa imefungwa na kamba, akafungwa kwa kiti, alafu mikono ikafungwa na nyororo na ikafungwa na kufuli. Patile kitu ingine chenye naomba mnisaidie, but I think majibu ni haya haya yenye niko nayo. Charles alikuwa amefungua yule Korea, akamfunga kucha mbele ili aweze kuongea na yule criminal. Akaongea na yeye, akamridhisha, akamwambia kuna mamulio ninatuma wapatie huo mzigo. Alafu Charles akasema, oh, ulikuwa unafikiria hutaongea, umeongea. Akachukua mikono akiwa anaifunga kwenda nyuma. Sasa na cameraman hakutuonyesha kama ile mikono kwenda nyuma ilifungwa vizuri. Hapo ndio mimi niko na taswisi. That's why ninasema nangojea hiyo video ya next nione hiyo mikono ilifungwa kwenda nyuma sawa sawa barabara na ikafungiliwa na kufuli. Alafu sasa tuulizane, huyu jamaa alifungua namna gani? Ile ni nyororo. Imagine hawezi ukasema mikono iko nyuma. You know, mikono ingekuwa mbele, unaweza ukasema anaweza akafanya ujanja wowote kule, akakura hii kamba yenye amefungwa hapa kwa miguu mpaka akafungua, alafu akapata mikono ya kufunguka na akapata kuwepa. Unaweza ukaniambia hivyo. Lakini kama amefungwa kwenda nyuma itakuwa ni vigumu. Basi mahali imefikia Seniordave, ukiwa umeacha chambasi kama huyo kwa gari yako, weka hata CCTV camera kutoka hapo mbele kwa hiyo kioo ya hapo mbele. Kuna hizi CCTV camera zenye ziko portable. Unaiweka hapo alafu unaiconnect kwa simu yako. Mnapotoka hapo mkienda, mumeacha the dangerous criminal kwa gari, mnaweza mkaona ni kitu gani ambacho kinaendelea. Maana kiukweli itakuwa ni vigumu kusema hapana, huyu mtu anaweza hepa na gari yangu, wacha tumfunge nje. Nje pia vile Seniordave alikuwa anasema itakuwa riski. Manake kuna mtu anaweza akapita hapo njiani akamuona na ni msitu, amwambia we ni nini? Naomba unifungue. Atakuwa amefunguliwa na atakuwa ameenda. Sasa hiyo ndio kitu tu inaweza ikasaidia. Manake kweli kutembea na criminal ndani ya gari itakuwa ni kawaida. Maana ushamshika, unataka kuonyesha mwingine, lazima mtaenda na yeye. Sasa kama mtaenda na yeye, ni lazima huyu mtu afungwe vizuri Na angewekwa kwa kiti, angewekwa kwa buti ili afungwe mikono na miguu na ile chuma hapo kwa buti. Kuna ile chuma ya ile inazuia ile kiti ya nyuma hivi, afungwe hapo sasa ndani ya buti. Ingekuwa ni vigumu hata yeye kugeuka, angeweza kupata hiyo nafasi ya kugeuka. Unaona, ingekuwa ni rahisi sana kumdhibiti, angeweza kuwepa, tungempata hapo hapo, labda akiwa anajaribu kung'ang'ana kung'ang'ana. Na pia Senior Dave, uweke kamera hapo mbele ambayo inaangalia kuja nyuma. Mkiwa mahali mumeenda, mumemwacha hapo, mnaweza mkaangalia ni nini kinaendelea kwa gari. Ama hata kama ni mtu alikuja kumfungua, mnaweza mkapata ile voltage ya kuangalia, mkajua ni nini kiliendelea mpaka huyu jamaa kahepa. Bas, hiyo itatusaidia sana. Lakini hii sasa ya kukaa ndani ya giza, hatujui kuliendaje, kulifanyika nini. Kitu tunajua ni kuwa mtu amehepa. How? Unless mniambie huyu jamaa hakuhepa. Huyu jamaa alimaliziwa, aliuawa, lakini tukafichwa kwa sababu hawakutaka kusema huyu jamaa ameuawa. Unless mniambie hivyo. Aliuawa off camera. Kamera ilitoka, jamaa akatolewa huko akamalizwa. Unless mniambie hivyo. Lakini nashangaa. Alafu kitu ingine ni hii mambo ya kusema Dante amekuwa msaliti. Nangojea sana nione in which ways Dante amekuwa msaliti. Na kweli ikithibitishwa Dante amekuwa msaliti, hey, I will not believe anybody hata akiongea sweet words namna gani in this world. Manake nikikumbuka yale maneno Dante alikuwa anaongea, vile alijitetea kabisa akasema mimi Dante ni msaliti bosi wangu na maisha yangu yote yanarely kwa huyu bosi wangu. How can I do that? Hiyo ilikuwa yani ina convince na unaona kiukweli Dante hawezi akafanya hivi. Na kama alifanya, hey, basi Senior Dave, be ready kutoamini mtu yeyote yule, ujiamini wewe peke yako. Wewe peke yako ndio hii kazi iweze kusonga. Minus that, hii kibarua itakuwa ni ngumu. Hii kazi itakuwa ni ngumu. Angalia sasa vile even the whole process ya kuwaokoa akina Champee imekuwa imepanda mlima, imekataa kushuka. Safari imekuwa ni ndefu ya kupanda milima na mabonde, ya kuumia. Mara Senior Dave amepotea kwa msitu, mara sijui nini, na yote haya ni kumtafuta Champee na Elvis. Tujiulize swali, why? Hilo linanifikisha mahali ninaanza kuona hapa kwa Senior Dave lazima tuangalie vizuri, na ikiwezekana Senior Dave, hawa watu ambao wako karibu na wewe wote wawe sanitized. Mtu mwingine anaweza akaangalia akasema mimi mbona ninaongea hivyo, akaniambia naongea kichinga, mwingine akanitusi, but I'm talking sense ambayo inaonekana na ambayo mtakuja kuamini chenye ninaongea baadaye. Maana mtu mwingine anaweza akakurupuka tu kunitusi akisema labda nimesema kuna mtu anasaliti hapa kwa Senior Dave. Nimesema kuna uwezekano, kwa sababu the whole process is messed up. Hata wewe jiulize swali, haya mambo yanaendanga aje hivi? Tukiona ni kama we are moving to the same direction, tunaenda kupata akina Champee, lakini all of a sudden mambo yanakuwa twisted, yanaisha. Again, it's as if we are starting afresh. Yawa, we need to think twice. But mimi ile kitu yenye ninawaambia kutoka hapa, let's pray no nobody. Kitu tunafaa kufanya, let's pray for team Senior Dave. Kila mahali wanapotembea, wanapokaa, Wanapofanya kazi, let's help them kwa njia ya kutoa, kama uko na uwezo. Kama una uwezo, maombi ni free. Let's pray for these people. Na pia mimi ninawaombea nyinyi nyote, Mungu awabariki, awazidishie. Kuna mambo mingi ambayo naendelea kuyafanyia utafiti hapa na pale ili tujue ni nini kinachoendelea. Basi kuwa rocked hapa, subscribe kwa hii YouTube channel, maana kuna mambo ambayo nimeyafanyia utafiti na ninakuletea hivi karibuni. Songee mbele pamoja. Kama huja subscribe, subscribe. Kama umesubscribe, thank you, thank you na asante sana. Tusonge mbele pamoja bwana. Mimi wacha niangalie mahali pa kwenda, niende kuchunga ng'ombe wangu, na Mungu awabariki. Tukutane kwa video ingine.